Wagonjwa wenye matatizo ya nasuri katika kaunti ya Kajiado wana sababu ya kutabasamu hii leo baada ya kupokea matibabu bila malipo kutokana na juhudi za kampuni ya Royal Media Services na mashirika mengine. Kambi ya fistula iliyofanyika katika hospitali ya rufaa ya Kajiado iliwafaidi wanawake kutoka kaunti mbalimbali waliopata matibabu bila malipo. Wahudumu wa afya walitaja huduma hizo kama ambazo zitarejesha utu kwa wanawake na kuwawezesha kuishi maisha ya kawaida. Baadhi ya wanawake wanaougua nasuri walijipata katika hali hiyo kutokana na ukeketaji na uzazi wa mapema.
Na vile nilisikia hii camp, niliona kwa Citizen, nikasema nitajitokeza niende nitibiwe, maana kweli wamama ni wengi wanapitia hii hali na wengine ni ngumu kutibiwa kinafsi, lakini vile niliona hii ni free, nikasema wacha nijitokeze nikuje nipate matibabu.
Let's remember what causes this. Number one is female genital cutting. And that female genital cutting or mutilation is still a significant problem here in Kajiado and other parts of the country. The second one is teenage pregnancies. As the First Lady reminded us, the less developed reproductive system of young girls predisposes them to birth injuries, including fistula.